Huku area hii kuna mambo mingi inatendeka sana sana masaa ya usiku. Kuna wizi wa ng'ombe inachinjwa, inabebwa na magari. Tena kuna waizi wa pikipiki, na sana sana tunaomba serikali iingilie kati ndio ichunguze wenye wanafanya hii biashara, na sana sana wakuwe wanazunguka huku barabarani usiku ndio washike wenye wanaiba hizi waizi wa kuiba mang'ombe.
Watu wamepiga kelele hapa kuhusu uibaji wa ng'ombe, na ng'ombe zinaibiwa hapa. Ukiingia kwa kila kijiji, watu wanajua ni kina nani wanaiba ng'ombe. Sisi tunaomba kwa heshima, hao watu wanakosa kufanya kazi yao, wanategemea watu wengine wafanye kazi, waimbe ng'ombe zao, washikwe na wapelekwe kotini.
Jambo mbili bado inatutatiza hapa, lakini tutakabiliana nayo, na hiyo ni upande ya juu ya Kinyona ambapo wale vijana tumewatimua pandio, wamehamia pandio, na ni uwezi wa ng'ombe. So mimi ni kusihi, kwa sababu mostly wana target wamama wazee na wanaume wazee ambao wanajua hawa hawatajiweza kupiga aidha nduru ama kukimbiza. Na watumia tena a very stern warning. The way we did kwa wale walikuwa wanasumbua watu Githembe, wembe ni huo huo tu. We are going to get up with you. So kwa hivyo vile watu wanaendelea kutoa information kwetu polisi, mimi nawaomba tuendelee namna hiyo.
Tushirikiane na security agencies wetu, tujue hakuna maendeleo inaweza endelea kama hakuna security. IG akiamua a withdraw askari hapa, kwanza sana sana watu wa biashara, mtaishi namna gani? Iko pale najua watu walienda wakavamia police station iko Nyandarua, ndio wanataka kutoa wakora ng'ombe. IG akakasirika kwa sababu walichoma, aka withdraw all the police officers. Sasa wezi wa ng'ombe wakatawala kila siku, kila siku ng'ombe inaibiwa. Walianza tena kukimbia kuomba warudishie askari.